Ae koko mama.
Awe kaku mama, kaku mama,
Ae, ae, ae koko mama. Ae koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we, koku mama.
Ae, ae, ae koko mama.
Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aye moyo, aye moyo nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua.
Alafu wewe unaonekana una vituko sana. Alafu ni mgeni hapa kijijini, sijakuona mara kwa mara sana hapa.
Mimi vituko mimi kwangu kawaida. Alafu mbona mimi si mgeni sana.
Kwa hilo swala lako la mashamba, ukihitaji shamba, wewe nitafute. Mimi ndio dalali makini hapa kijijini. Yaani kila familia ya hapa kijijini ukiuliza tu Kakaku, wananifahamu vizuri. Kwa hiyo wewe ukitaka shamba, chochote unachokitaka, wewe nitafute mimi.
Kwa hiyo mimi naweza kupata shamba hapa.
Yaani shamba ni sekunde tu unalipata. Mimi kila mwanakijiji hapa namfahamu na anamiliki nini. Kwa hiyo usiwe na wasi. Wewe andaa tu pesa yako, nitafute, shamba unalipata.
Kwa sasa nikutafute lini?
Wewe tu, mimi nipo muda wote.
Yaani mimi nikipata shamba nitafurahi sana. Kwa sababu yani unajua maana kurudi huku nimechoka maisha ya kule.
Basi hilo ondoa shaka, we nitafute.
Sasa nitakupataje?
Yaani unauliza tena kunipata vipi? Wakati mimi nimeshakwambia mimi ni maarufu hapa kijijini, kila mtu ananijua. Lakini usijali. Pale unapokaa pale, unakaa na utaona vijana wawili hivi. Kuna mmoja mfupi mfupi hivi, mwingine mrefu mrefu hivi. Kama machatu fulani hivi, yani kama mnazo. Mmoja wao anaitwa Memba, mwingine anaitwa Mpizo. Kwa wale ukiwauliza tu namtafuta Kakaku, wanapajua mpaka nyumbani kwangu watakuleta. Lakini sasa ninachokuomba, kama utanikosa ukaenda kuwauliza wale, usiwaambie kuhusu shamba. Maana ukiwaambia tu kuhusu shamba, watataka wao ndio waende kudalalia. Wale ni marafiki zangu tu, yani tunacheka, tunaongea, lakini moyoni humu, yani moyoni ukiwafunua, yani kama wana chuki fulani hivi. Alafu hilo sitakuwa ni swala la pesa, kwa watataka hizo pesa wajivutie wao. Ndio maana nimekwambia usiwaambie, sawa? Wewe waambie tu namtafuta Kakaku, imeisha hiyo.
Basi sawa, mimi nitakutafuta.
Haya, sawa.
Haya, nitakutafuta bwana.
Bwana, unipe hiyo kazi.
Ah, sawa.
Usiache bwana.
Haya.
Naitegemea hiyo.
Jamani.
Mume wangu, leo naomba unipigie hadithi nzuri.
Yaani kuhusu hadithi, yaani hapa ni sawa unauliza makofi polisi.
Kweli.
Yaani kwa sisi watoto ambao tumezaliwa miaka ya 90 90 hapa, tumekaa sana na kina babu, tofauti na nyie watoto wa 2000 na kitu hapa.
Bwana, ndo nataka unihadithie sasa nzuri kuliko zote.
Haya, ngoja nikuhadisie hadithi yangu moja alinihadithiaga babu. Japo sijui alikuwa anataka nijifunze nini, lakini alinihadisia tu.
Aliniambia kuwa hapo zamani kulikuwa na mbaba mmoja ambaye alitafuta mtoto kwa muda mrefu sana yeye na mke wake, lakini hawakufanikiwa kupata. Basi waliamua kumuomba Mungu.
Mume wangu,
Nini tena?
nataka nikakojoe.
Yaani na wewe unavyopenda kukojoa. Maana ile mikojo inanuka nuka kule ya kwako ile.
Labda kwetu wote.
Ni ya kwetu wote na nani?
Si mimi na
Mimi nakunywa maji mengi hivi ndio nikojoe mikojo inanuka. Ile ya kwako.
bwana. Dakika moja.
Mkojo unakubana bana wewe mwanamke wewe.
Bwana.
Kila mara tu kukojoa kukojoa, mwisho wa siku hicho choo na chenyewe ukijaze mkojo wewe. Mwanamke bwana. Wewe nini wewe?
Mungu wangu.
Huo ni utoto huo unaoleta wewe. Nakwambia tena ni utoto huo.
Kumbe unanipenda mume wangu. Nilikuwa nakutania bana.
Unanitania mi babu yako mimi. Kione kule.
Nisubiri basi.
Yaani mwanangu mimi nataka nikupe madili, nikupa dili langu inaenda kama hivi. Lakini sasa hivi umekuwa kama mtoto wa kike unajifungia ndani muda wote.
Ah, brother, unazingua.
Ah, yaani umekuwa mpuuzi.
Wewe ndo tabia zako sasa.
Alafu umesikia nikwambie kitu tena. Wewe bwana sikizi umekuwa mzembe mzembe kwa sababu wewe nikikupa dili sasa hivi nitakusikia. Wewe nini bwana wewe tulia kwanza hapo kuna nini huku?
Oh, unasikia harufu kwanza?
Yaani wewe kweli mwewe ukishenzi rafiki yangu. Wa harufu atusikii. Harufu tunanusa hivi.
Ah, kumbe inanusa.
Alafu kwambie kitu hapo kwa kina Roda. Sasa sikia, mdogo mdogo kama wezi. Yaani kama wezi ile. Uongo mwingi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Asante.
Ngoja nachukua jana.
Dada Roda hiyo.
Weka huko kidogo mkae. Karibuni.
Asante.
Mbona leo kwangu mapema jamani?
Ah, tumetoka mbali na mwenzangu. Kuna taarifa tumezisikia, ndio tumeamua kukuletea
Taarifa gani hizo?
Yaani hapa tulipo, yaani tumechoka maana makoo yote yamekauka. Tungepata kwanza maji. Ah, ingekuwa imetulia kweli.
hata chakula.
Yaani nyewe mna masihara. Kwa mnabishana vitu vidogo tu. Haya, ngoja niwapakulie.
Sawa?
Haya, sasa chakula hiki hapa. Lakini sasa mboga hamna.
Hivyo hivyo hapa sisi tunapiga hii, tunapiga haina shida.
Hata kisau
Hii tunapiga hii.
Imeisha.
hamna ukoko.
Unaona jivana. Bora ule kwanza wewe tumalize. Unaona kuna bwana.
Eti amna ukoko.
Lakini sasa mnakula iko chakula. Ole wenu msinipe hizo taarifa.
Taarifa nakupa, ngoja tushibe kwanza.
Ahe koko mama.
Awe
Ahe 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 koko mama.
kakumama, kakumama,
Ahe koko mama.
mama kaku, kakumama, kakumama, uye mama we, mama we.
Ahe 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 koko mama.
Ah, kumbe uko hapa. Nini sasa umejinunisha jamani? Eh? Mke wangu. Nini kujinunisha kote huko?
Kwani umechelewa?
Jamani. Wewe uliniambia nikakuchumie mua lakini. Eh?
Kuchukua mwendo muda wote mimi nakusubiri wewe. Sio uko unafanya nini huko?
Ah, wewe mke wangu, mashamba ya miwa si hatuna. Mimi nilikuwa huko bondeni huko nimeona shamba la mtu la miwa, nimeingia nimekata. Nimeona nikuletee mke wangu ufurahi. Haya, chukua. Chukua sasa.
Kama wengine kadogo.
Umeanza mke wangu. Inabidi ujifunze kusema asante kwa kila kitu unachopewa. Sasa nisingeleta hata huo mdogo, wewe unafikiri ungekuwa na mua wewe hapa?
Basi asante mume wangu.
Eh, hivyo ndio unatakiwa kusema. Sio tu kamua kenyewe kadogo.
Basi basi.
Haya,
Mume wangu unajua nini? Yaani siku ya ndoa yetu. Nitakachokifanya.
Utafanyaje?
Tacheza.
Huko kucheza kwenyewe unaweza, utachezaje?
Shika.
Sasa hivyo jamani, mimi sasa nitachokifanya kwanza na kubeba. Umeona? Kuja kwanza. Mimi nakubeba hivi, umeona sasa hivi. Pale ma DJ wanaendelea kusema mambo yao pale. Mimi huku kwa misifa sasa ili niwashtue kwanza watu, unajua? Najifanya kama nakudondosha nini sasa?
Na bwana.
Acha uoga na kudondosha kweli siku hiyo, afu najifanya ni bahati mbaya.
Bwana.
Na una kilo mke wangu. Na inabidi upunguze hizo kilo. Kama kitu kinaniuma hapa.
Nini tena mume wangu?
Sijui
Umefanyaje? Eh? Mume wangu nini?
kinaniuma.
Hey, Mungu. Mungu nini Mungu?
Nakufa.
Sana. Sana jamani Mungu. Mungu jikaze. Jikaze. Sana. Mungu. Jikaze basi. Sana. Sana.
Nakufa mke wangu.
Mungu sema.
Nakufa mke wangu.
Sana.
Nini? Eh? Kaka, vipi? Wewe Koku nini? Nyanyuka basi tumpeleke nyumbani. Nyanyuka. Jikaze naye mtoto wa kiume bwana. Wewe unalia nini? Mnyanyuke tumpeleke nyumbani. Kwani kapatwa na nini? Eh? Kapatwa na nini kwani? Kwani imeakuaje?
Pole.
Toka. Hadi mimi.
Basi.
Nakufa mke wangu.
Mungu, usiseme hivyo, usiseme hivyo bana, usikufa.
Pisa sasa. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu eh.
Sicheki, usinicheke.
Ngoja niondoke zangu mimi.
Uye mama we, mama we, koko mama. Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama.
Hizi nywele zako zinanisumbua.
Ndefu sana eh?
Ndefu kama nini?
Nimelisi nywele za baba yangu. Baba yangu ana nywele ndefu kweli.
Wewe. Bora tangu angekuwa nazo mama yako, si eti?
Kweli lakini
Mama yako naye nywele zake.
mamangu vipilipili. Baba ana nywele laini, hata akinyoa leo kesho zimejaa.
Mambo zenu.
Safi, karibu.
Asante, naona mnasukana.
Nakwambia, yani nataka nimalize hapa ndo nije huko kwako. Huyo mgonjwa anaendeleaje?
Kuna mgonjwa sasa alikuwa anatuektia.
Sikuelewi, unajua?
Shoga yangu, tumepata tabu ya bure. Haumwi, hafanyi chochote. Si alikuwa anadanganya tu.
Kweli mapenzi uchizi. Yaani kwa ile ekaeka yote ya jana.
Mama, kunitia pressure kule, kumbe eti anatania.
Mimi hata siamini.
Kanichefua.
Mbona pole?
Afadhali nimwakute. Hivi nyinyi wakunisamazia mimi taarifa mbaya kwenye hichi kijiji? Eh? Mimi nilikuwa mjini, natembea na wanaume wengi. Na ukimwi. Haya. Huo ukimwi mmenipa nyie? Au wanaume mmenitafutia nyie? Naongea na wewe Koku wewe. Wewe hapo.
Tena bibi Habi, naona unanijia juu kama moto wa kifuu, alafu unajitia uchizi bila kujua kama michizi la kimataifa. Na hakikisha taarifa unazoziongea hapa ziwe zina ukweli. Haya, mimi nimeongea wapi? Nimeongea wapi na kuuliza?
Aha. Na wala kina Memba na Mpizo, nani aliambia kama si wewe? Eh?
Shoga yangu, ina maana wewe miaka yote uliishi hapa kijijini hujajua kama wale ni mataila? Halafu na siku zote wago nakuja taratibu, maana tusije tukaumizana bure kwa mambo ya kijinga. Hebu nikae zangu.
Yaani shogangu, kama wale watu wajui, na kama kuna kitu wanakitaka kutoka kwako utaambiwa mengi. We subiri tu uone. Yaani wale hapa kijijini tunawaita machawa. Kijiji kizima hapa wanawajua. Kwa kuwa we mgeni labda.
Ina maana umenidanganya.
Tumetumia nguvu nyingi sana kuanzisha genge letu, ila naona tushaanza kutegeana tegeana. Na ni mazoea, na mazoea hujenga tabia.
Sikiza kitu kimoja memba. Kwa nini unazunguka zunguka kati mtu mwenyewe yuko hapa hapa? Eh? Huyu kakaku ndiye mvivu wa kwenda zamu, biashara ya kwetu wote, lakini sisi kila siku tunaenda sisi. Lakini mwenzetu muda wote uko busy na mke wako. Kwani sasa tuna majukumu mengine?
Alafu Mpizo, nilishakwambia habari za mimi na mke wangu sitaki kuzungumzia hapa. Mbona mimi najua mambo yako mengi tu na sizungumzi. Alafu Memba, kama tutaendelea hivi kila siku kujadili mambo ya mimi na mke wangu, mimi nitajitoa ujue kwenye hiki kikundi.
Wewe jitoe tu bwana.
Sio ugomvi kaka kuu. Na wewe unaenda hata siku moja moja tu. Eh? Sio kila siku mimi na Mpizo. Kwani wewe nani?
Wewe unamfuga huyu.
Afadhali nimekuta wote hapa wawili. Hasa wewe hapo. Wewe umeenda kumwambia nini rafiki yangu?
Wewe tulia, tulia basi. Wewe nitakuja nikupige wewe. Nini nakukataza kila siku? Na wewe umemfanya nini huyu?
Nini sasa? Nini? Mimi sijui.
Kaka, unaona mambo gani sasa? Eh? Mambo gani utufanyia haya? Umetuita mwenyewe afu kama unajua kututia mambo ya aibu, tuondoke bwana.
Wewe nitakuja nikupige sawa?
Yaani ongea na rafiki zako wamezidi sana umbea. Hasa hichi hapo kiona kifupi.
Tutakutana. Tutakutana.
Mambo ya kuniaibisha nitakuja nikung'oe hicho kichwa kione kule. Mwanamke unapigana na wanaume, huoni hata aibu?
Ae, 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 koko mama. Ae, koko mama. Ae, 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 koko mama.
Ujue mke wangu, katika haya maisha Kuna vitu unaweza ukavifanya vikakupa umaarufu mkubwa usiokuwa na thamani. Kwa mfano ukiwa mlevi au mgomvi. Wewe na mimi tunaishi hapa pamoja. Hivyo ni jukumu letu tulindiane heshima. Ukiharibu wewe hapa kijijini, watasema ni mme wake huyo. Hivyo hivyo hata mimi nikiharibu, watasema ni wewe. Watu wananongwa mke wangu. Hivi mke wangu, kwa nini unapenda kutumia mwili zaidi kuliko akili? Kwani wewe kila mtu akikuuzi hapa kijijini lazima mpigane? Eh? Mtu amekuuzi, mtafute kistaarabu, mzungumze. Ukiona hataki kuzungumza, tafuta hata wazee wa busara, mnaongea, mnatatua jambo lenu. Swala lenu linaisha kwa amani. Sasa wewe mpaka mnapigana, mwisho wa siku wakuchoke wewe, waje wakuue wewe, ndio unachotaka.
Waniwe mimi sijaona, labda mimi ni waue wao, na ikitokea nimeua, si utakuja kuniona gerezani mume wangu?
Alafu ujue mimi siko kwenye utani. Mimi niko najaribu kukuelekeza ni namna gani tunaweza tukaishi hapa kijijini kwa upendo na kila mtu. Hivi unapigana pigana, mimi unanidhalilisha na kuwa sipendi. Si unanielewa?
Asa alikuwepo kwenye utani nani? Mimi mwenyewe sipo kwenye utani. Mimi napendaga mambo yangu yaende hivi, na yeyote atakayenikwamisha mimi, jua nakula naye sahani hii moja, au unasemaje?
Ahe koko mama. Awe kaku mama, Ahe, ahe, kaku mama, Ahe koko mama. Mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we, koko mama. Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu minakonda.